Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Ni kwamba mara tu baada ya video kusambaa mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Diamond, JUX, Billnass, G Nako, Ommy Dimpoz na vijana wengine kibao ambao walimsindikiza JUX katika harusi yake huko Nigeria. Wote bwana wamegaragazwa chini, na hii ni kwa mujibu wa utamaduni wa Kinigeria. Mkienda kuoa bwana kule lazima wote mgaragare chini, au mtu ambaye anaenda kuoa lazima agaragare chini kwenda kumgusa miguu baba mkwe. So wote ambao walikuwa wamemsindikiza JUX kwenda kuoa kule Nigeria akiwemo Diamond, wote bwana ilibidi wagaragare chini. Moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana huko mtandaoni. Na baada ya tukio hilo bwana, ni kwamba kila mtu amekuwa na mtazamo wake, lakini moja kati ya watu ambao wamekuja kuzungumzia sana hii issue ni Mwijaku. Mwijaku bwana amewakalia kooni kweli kweli. Ameposti baadhi ya screenshot ambazo zilikuwa zinaonyesha wakina Diamond, JUX na wenzie, wakina Billnass, G Nako na Ommy Dimpoz na wengine kibao ambao wametoka Tanzania kumsindikiza JUX wakiwa wamegaragara chini na kwenda kumshika miguu yule baba mkwe, yani baba wa Priscilla. Umeona bwana. Sasa kwa mujibu wa Mwijaku ameposti hiyo, alafu ameposti hizo screenshot kisha akaandika kwamba kinachoendelea Nigeria ni udhalilishaji, Mwambino haamini macho yake. Wanagaragara chini kwenye miguu ya matajiri, huu ni utumwa. Yani huu ni utumwa, utaisha lini? Da, aibu naona mimi. Da, Mungu wangu. Huyo ni Mwijaku ameandika hivyo, anadai kwamba kilichotokea kule bwana ni udhalilishaji na ule ni utumwa kwa kumuona Diamond na wenzie kwenda kugaragara na kushika miguu ya baba mkwe mwenyewe. Mwijaku anasema kwamba wamegaragara, wameenda kushika miguu ya matajiri huko Nigeria. So hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku kwa jinsi ambavyo alivyoona, lakini tunavyofahamu ni kwamba ule ndio utamaduni wao Nigeria ulivyo, na hata Davido akiwa kama superstar na ni tajiri zaidi kule Nigeria, lakini na yeye pia aligaragara kwenda kushika miguu ya baba mkwe, baba mzazi wa mkewe Chioma. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje tukio hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.